Umesikia habari za Mbarikiwa wewe?
Sijasikia habari gani bibi?
Hujasikia?
Habari gani?
Mbarikiwa amefungwa.
Lini? Lini wewe sijasikia mimi.
Amefungwa, yani kuna hakimu anajua kuhukumu kesi.
Odi.
Kwa ajili ya nini?
Anajua kuhukumu kesi, sijui anaitwa nani yule.
Odi bibi, odi. Odi bibi.
Karibu, karibu.
Kwa ajili ya nini sasa?
Ah, bibi, mbona ndani mwako mchafu?
We.
Haujapanga panga vitu.
Bwana, sisi tuna hadithi zetu, situpigie kelele.
We.
We bibi, napo hujafanya
Unatuchanganya nini wewe nini?
Usitupigie kelele bwana, sisi
usafi.
Unatuchanganya nini tena?
tunahadithia habari za Mbarikiwa.
Nini?
Umesikia kwamba?
Kwa hiyo bibi, ukizeeka unakuwa mchafu, ufanyi safi
Mimi ndo
Sikiliza, sikiliza,
ndani yako.
wewe sikiliza.
sikiliza.
Haya haya ehe.
Sikiliza.
Mbarikiwa amefungwa.
We acha utani.
Yaani mimi mwenyewe nimeshangaa.
Amefungwa, yani yule hakimu yule.
Amna, nani wa kumfunga Mbarikiwa? Anakosa gani?
Yule hakimu mzuri, umfahamu yule wa mahakama kuu kule.
Anakosa gani? Useme
Anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Nani?
Ndio yule nasikia anasema Ntumu.
Ntumu.
Ehe.
Amehukumu kesi ya Mbarikiwa bwana, anajua kuhukumu yule.
We
Amemfunga miaka hii mitatu.
Mitatu. Kisa
Yaani anajua kweli. Kwa sababu yule ni fundi wa kuhukumu kesi.
basi huyo
kuhukumu kesi za watu.
Ni fundi kabisa.
nimemsikia wanamsema, nimesikia mke wa Mbarikiwa akisema si Ntumu
Huyo
Ntumu huyo huyo.
ameimba akisema msimfikishie salamu kwa Ntumu na Dominic.
Ntumu huyo huyo, yani tu mimi nambariki Ntumu kwa kumfunga Mbarikiwa. Mungu ambariki, amuongezee maisha mema
Kwani
we.
mengi mengi. Si amehukumu vizuri, amemfunga miaka 3.
Kwani amehukumiwa kwa kosa gani?
We bibi, nimepita hapo kwenye mtandao na mimi YouTube.
Anasema eti hajasajili kanisa.
We, mbona siku ya Dodoma Mbarikiwa alikuwa anapita nyumbani kwangu pale, anaenda Dodoma kila wiki, kila mwezi ataenda kusajili.
Ntumu huyo. Yaya hesabu yule Ntumu.
Hey.
Ntumu hesabu, Ntumu hesabu.
We, njoo wewe utupe utuambie, njoo na huyo atuambie.
Ni akili safi yule.
Siwezi kuamini.
Abe, hey, abe.
Hamna, nikwambia na lingine
Siwezi kuamini.
Kitu gani hichi?
sasa.
Na hapa atakuwa mwenzetu amesikia.
Chuchu, kaa chini. Ila tusamee bibi hajafanya usafi.
Nikwambia na lingine.
Bibi amekuwa mchafu siku hizi. Eti
Msikilize,
Bibi
anaongoza.
Mbarikiwa amefungwa.
yamemchanganya,
Eh?
Kwa sababu gani?
yamemchanganya.
Yule hakimu anajua kuhukumu.
Ehe.
Mimi namuombea kwa Mungu ambariki.
Ambariki kweli bibi, kweli amuongezee sana kweli.
Anajua kuhukumu, amuongezee maisha. Amuongezee. Ntumu.
Alihukumu kwa anacheka kabisa, anatabasamu,
Sasa
Miaka hii
Anacheka.
anatabasamu kabisa, miaka
na miwani yake.
Anajua alichokifanya ni kizuri.
3 na miwani, anajua bibi.
Na miwani yake.
Mungu ambariki, Mungu ambariki Mtumu.
Hakuna kujitetea. Mungu ambariki, hakuna kujitetea.
hakuna kujitetea. We, acha uongo.
Wewe sikia,
We kesi
Acha uongo bibi.
sikia shoga, hamna bibi yangu sio muongo.
gani haina kujitetea? Sikiliza, kesi gani haina kujitetea?
Sikieni, bibi yangu sio muongo, sikia, nisikilize,
Anasema hajasajili kanisa.
Msikilize.
nisikilize, sikieni.
Haya, haya.
Pale tumehudhuria mahakama zaidi ya mara 40. Kila kesi, kila ndiyo toka mwaka jana mwezi wa 9.
Tangu mwaka jana wakati mtoto ameuawa ndo mnaendelea na kufuatilia kesi. Kwa hiyo ndo amehukumiwa jana.
Sikia sasa, sikia. Tumeendelea na kesi, kila akihukumu kesi lazima uwepo wakati wa aliyehukumiwa kujitetea. Kwa baba yetu amehukumu, amesimama tu.
Wanasemaga.
Oh, miaka 3 na siku 14 aliondoka.
We, alisema faini.
Lakini mtu mzuri wewe umjui.
Hajasema faini, hajasema.
Hajakuwa mkusikia.
Huyu amjui, yule mtu mzuri sana yule hakimu. Akikuvalia mawani, anavyohukumu, anavyotoa kesi,
Anatabasamu.
Na usomi yule aliyosoma.
anatabasamu.
Hey.
Na
Uwe.
Hey.
Hey, sijui tulia ndugu yake.
Ah.
Hey, tulia, nikwambie tulia, naona ni ndugu yake.
Bibi.
Kwa sababu Tulia anatoa bajagi, anatoa mashoka ya kukatia miti
Kwa namna gani?
Bure, anawapa bure, anagawa bure.
barabarani.
Miti mashoka ya kufanyia nini?
Anatoa pikipiki ya kukatia miti barabarani.
Kutengeneza barabara, kukata miti anatengeneza.
Anakata tu sijui uchafu wa barabarani, hatujui.
Kwa anawagawia bure au bibi? Bure, bure.
Ah, yani
Bure.
Anawapa bure.
Anawapa bure.
wanaotengeneza afu bajaji watu.
Yaani niwaambieni.
Na shoka.
We.
Ukoo, yani hivi ni hivi.
Kwani hajasema chochote kwa habari ya Mbarikiwa?
Lakini mimi nimwambie moja.
Mtumu Dominic. Mtumu Dominic Kantimbo na
Na Ntimbo. Ntimbo.
Ni wana ndugu.
Tulia ni familia
Ntimbo.
Ni familia moja.
moja.
Ndio
Familia moja.
We.
Naye Ntimbo namuombea kwa Mungu.
maana, ndio maana.
Ndo kaka yao.
Mungu ambariki kwa sababu amenyang'anya simu tatu.
Tatu. Za bei
Amenyang'anya vyombo.
Bibi sio tatu tu, bibi ni tatu
za bei kubwa.
Yaani Mungu ambariki, amuongezee siku.
tu. Bibi ni tatu tu.
Kunyang'anya simu tu. Alimuweka sifa mtoto Mbarikiwa alivyoimba huyu.
Simu 7.
Haya, tunadhamini vyombo alivyochukua vya kanisani.
Vyombo wakachukua, producer akamkamata.
Amechukua. Sasa tusimuombe kwa Mungu mtu mzuri kabisa huyu.
Kazi yake ni njema, kazi yake
Mungu ambariki.
Njema.
njema, njema, njema.
Kuna kitu hamjanifafanulia. Siwezi kuamini. Unajua mbunge wetu ni mbunge, yani sasa hivi nchi inaendeshwa na wanawake. Wanaume wamepigwa chini.
Kabisa.
Nani?
Yaani dada.
Rais mwanamke. Mbunge tena ndo spika.
Mwanamke.
Sikia, kwa bahati mbaya, sikia, kwa bahati mbaya mimi mwakani hata wenyekiti wa kijiji mwanamke
Sipigi kura.
Lakini
Mwenyewe.
Wamepishana, ngoja nikwambie, mimi natoka Sikiliza, mimi natoka kule Mbarali.
Simpi mwanamke. Bora akawa kiongozi wa familia.
Kuna mbunge ni marehemu, alikuwa anatetea wananchi wanaopigwa mapanga, anatetea wananchi, lakini amekufa.
Sawa.
Aliyebadili ni mwanamke. Mwanamke yule ana huruma, alikuwa anatoka Dar es Salaam kuja kunani kuwatetea wananchi ardhi ya Mbarali hiyo. Ametetea, anaitwa Bahati Ndingo.
Mimi niwaambieni hao wamenikosea.
Anaitwa Bahati Kenneth Ndingo.
Siwezi kumwamini mwanamke.
Unajua na jina lake?
Siwezi kumwamini mwanamke tena. Bibi yake uniambiaje?
Njoo niwaambie, njoo niwaambie. Uzuri wa
Ila tulia kwa sababu ananunua na mashoka ya kukatia miti barabarani.
Ila itakuwa mjaelewa.
Anafanya maendeleo.
Tuseme hajaongea lolote kwa habari ya mtoto Mbarikiwa kuuawa, hajaongea lolote.
Yupo kimya, yupo kimya.
Na Mbarikiwa kufungwa kwa kuonewa hivi.
Sasa
Basi hiyo issue anaijua basi.
Ndugu yake wa hakimu anayevaa mawani nani?
Haiwezekani.
Anaitwa nani?
Ntumu.
Ntumu ndio ndugu yake. Sasa taongea nini?
Sasa njoo niwaambie kitu.
Ha?
Kuna kakijana kamoja nimekanyang'anya shamba kule. Alafu kajifanya kuwa na makelele.
Kapeleke kule, kapeleke kule.
Mpeleke kwa
Hata Yaani yule.
Dominic.
Dakika moja, dakika moja, dakika moja kwisha.
Sasa huyo, hebu nifafanulie.
Imeisha.
Basi Dominic yeye, Dominic ni nani?
Dominic ni wakili wa serikali.
Wakili wa serikali.
Na mwendesha
Ah, ndo ile niliyesikia. Aliye eti alimwambia Mwabukusi aliuliza. Akasema hivi, kwa nini mnamuuliza mteja wangu maswali nje na kitu alichokizungumza?
Nje na akasema
Akasema we, nina uwezo, mimi na uwanja mpana wa kumuuliza chochote.
Huu ni uwanja wangu.
Wa kumfanya chochote.
Hata kama hajaongea mimi naweza kumuuliza chochote. Ndio huyo Dominic.
Ndio huyo Dominic.
Nimesikia sifa ya msema ati ni simple looking but tough looking.
Kampeleke kule, usipate shida.
Kadogo dogo hivi.
Wewe kampeleke kule, kampeleke kule. Dakika ngapi?
Yule shughuli imeisha.
Yaani dakika mbili. Dakika mbili nyingi.
Atakuwa Mchaga.
Dakika mbili nyingi.
Atakuwa Mchaga.
Ah, imeisha hiyo.
Sio Mchaga.
Hadi hapa.
Ila Ntumu, naita Mtumu.
Ntumu.
Ntumu. Yule kiboko bwana. Namwombea kwa Mungu.
Mawani mpaka hapa.
Mawani anavyotoa.
Ila njoo tumalize sasa, usije akatukuta, usije akatukuta. Ambapo mmenichanganya nyie. Eti hawakumpa nafasi ya kujitetea kweli?
Turudie mara ngapi?
Ampe Ntumu anavyojua kuhukumu. Ha, ana haraka haraka, sio eti koko koko koko. Yeye ana haraka akihukumu na kuondoka.
Ni kuamua hapo hapo.
We, mimi nimesikia kesi za vibaka, majambazi, wabakaji, wafanyaji. Akimaliza kupewa kesi, akihukumiwa, anasema naomba unipunguzie
Ajitetee. Mbele ya macho
Sasa yule ana haraka, anakuwa na haraka, sio kukaa hapo hapo.
adhabu, mimi na watoto.
Yaani akimaliza na kuondoka.
Yaani yule ni mkubwa, yule ni mkubwa na watu wengi.
Yule alikuwa na hukumu zaidi ya jambazi.
Kwa sababu mwema, mwema,
Mkubwa.
Hukumu zaidi ya muuaji.
mwema, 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 we mtoto.
Yule ni mtu mkubwa.
Mtumu mwema yuko sawa na Ntimbo.
Na Kantimu.
Mtu na mdogo wale familia moja.
Ntimbo, yani Ntimbo, Mungu ambariki.
Kwani
Familia moja wale.
Kwa kweli.
Ila nyie,
Wewe mpeleke tu kule dakika mbili nyingi.
Sasa.
Ameshamaliza mapema.
Anafungwa
Mapema.
Manake yeye acheleweshi kuhukumu.
Kama hutaki kumpeleka mahakamani, mpeleke polisi kwa Ntimbo.
Kwa
Nenda kwa Ntimbo.
Usipate shida, wewe usipate shida.
Atakufanyia haraka kwa Ntimbo.
Sawa.
Yule ana msaada, ana msaada mzuri sana yule.
Anachukua na simu kama na simu. Anachukua.
Wewe kwani wamechukua ya nani?
Ya Mbarikiwa tatu.
We,
Na vyombo tatu.
Bibi zaidi tatu tu.
Na vyombo.
Na vyombo vya nani hii vya kanisani.
Vyombo vinafanya nini?
Producer wamebeba vyote.
Wanaenda kupiga sijui polisi, sasa sielewi. Wanaenda kuvipiga polisi.
Ila usije akatukuta. Haya, nenda sasa, mmenisimulia, ngoja nibaki na bibi ananisikia.
Haya, Haya jamani.
Bibi nimfundisha na usafi. Unaona bibi anawaza tu vya Mbarikiwa kufungwa mpaka asafishe Sasa bibi hao walikuwa wanakuchanganya na wenyewe.
Yaani mchanganya bibi. Yamemchanganya.
Kwa hiyo unawaambia nini hao sasa? Naona na wewe miaka imeenda enda. Wewe unawaambia nini hao sasa ambao wanamuonea Mbarikiwa?
Ila namwambia tulia, tulia. Mimi mwana CCM kutoka kuzaliwa.
Sawa.
Sijawahi kuhama chama.
Sawa.
Lakini Tulia anakihamisha CCM kitakuwa Chadema.
Kweli?
Watu watahama kwa ajili ya Tulia.
Kwani na wewe utahama?
Wataacha CCM.
Na wewe mbona CCM damu damu, wewe utahama uende wapi? Utahama wewe CCM?
Mimi kama mimi siwezi kuhama ila simpigi kura.
Ila mlichonikwaza kusema eti mwanamke sasa atakigombea eti akigombea hata wenyekiti wa kijiji ampi. Unajua mwanamke amejaliwa kuwa na huruma.
Hatumpi kama wa CCM kama hivi alivyochafua Tulia. Tulia ameichafua CCM wewe.
Amechafua. Amechafua.
Ameichafua CCM, tunasikitika hata kutangaza jinsi alivyoichafua. Utafikiri wote ndio walivyo, kumbe ni Tulia tu.
Ila kuna
Tulia anasahau kwao. Anasahau kwao, wenzake wanakumbuka kwao, yeye anasahau kwao.
Alafu ndo spika.
Angalia Bahati Ndingo katoka Dar es Salaam yuko Mbarali kwao.
Yeye anatoka Mbeya kwao anaenda Dar es
Anasahau na kutetea wananchi wake na kusema habari za mtoto aliyeuawa huyo
Atetewa nini wakati amenunua mashoka ya kukatia miti barabarani?
na bajaji.
Na bajaji. Zitamtetea bajaji na pikipiki.
Na huyo hakimu unamwambia nini sasa?
Nampa Mungu ambariki kwa kuhukumu kesi ya Mbarikiwa asijitetee. Yaani yeye akihukumu na kuondoka na kutoa miwani.
Oh.
Mungu ambariki. Anaitwa nani?
Ntumu.
Ntumu huyo huyo, Mungu ambariki Ntumu.
Na wakili wa serikali nasikia anaitwa Dominic Mushi. Atakuwa mchanga yule.
Aliyesema mdomo, Dominic hajasema, amesema Ntumu. Ndiye aliyetoa hukumu Ntumu. Kwani ametoa yule kule?
Na yule Dominic nasikia alisema yeye yani
Ni tulia wewe, tulia, tulia, tulia. Ni Tulia mbunge ndiye aliyotoa, mbunge wa hapa Mbeya mliomchagua huyo hapa Mbeya.
Kweli.
Eti mnamchagua mwanamke sasa ndio hayo? Utakoma.
Bibi, naona una mengi, nitakuja siku nyingine.
Ujage siku nyingine.
Ila mimi nikija kuingia ndani mwako kuja ufanye usafi tu utengeneze.
Tumwambie kwanza Tulia. Tumwambie afanye usafi kwenye mkoa wake na mimi nitafanya usafi. Sasa kama afanye usafi mimi nitaanzaje kufanya usafi? Tulia anachafua kwao. Sasa mimi humu nitafanyaje usafi humu ndani? Ha? Sema we mwenyewe.
Hapa sina la kusema bibi, sina la.
Ha? Maka yeye anachafua Mbeya. Sasa mimi humu ndani nitafanyaje usafi? Angesafisha kwao huku Mbeya ndio aendage Dar es Salaam. Tulia amenichekesha mimi. Wewe na jina la Tulia ametulia. Ametulia bwana, yuko bana nani huko bungeni huko sipika. Ametulia. Na jina lake.
Wewe mzee, naona una mengi.
Nina mengi.
Nitakuja siku nyingine unisimulie na mengine.
Ujage mimi na wasifu viongozi hao wanamfanyia vibaya Mbariki na wanaomsifia wachungaji wanaosema akome na wanawasifia anasema Mungu awabariki kweli atakoma. Hey.
Nitakuja siku nyingine bibi.
Haya, ujage bibi, haya
Nitakuja.